Ushaambiwa huyu mwanamke ameolewa, ni mke wa mtu. Yaani kuna mtu amekwambia na Mwenyezi Mungu amekupa utashi wa kujua kwamba kweli ni mke wa mtu. Wewe uende kuzini naye mke wa mtu. Sijui umeelewa hapo? Kwa hiyo tuache kufumbana fumbana, tutafute, tufanye kazi. Sawa bana, kwanza tumuombe Mungu, tumtukuze Mungu kwenye kila kitu, tufanye kazi, tuachane kudanganyana danganyana. Kila Mwenyezi Mungu amempa kipawa chake na utashi wake kujipatia mkate. Wewe kama shehe kuwa shehe, wewe kama padri kuwa padri, huyu kama msanii awe msanii, huyu mbunge awe mbunge, huyu waziri. Ndio maana ametupa kila engo mmoja, amempa nafasi yake.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu shetani, mziki ni shetani, na ndio maana watu wanaimba matusi kwa sababu watu inajulikana kwamba matusi ni ya shetani.
Nimesha kuelewa ni No. Kuimba matusi na mziki wa shetani vitu tofauti. Sawa? Ndio maana nimeanza na gospel, nikaanza na kaswida, nikaja kuchanganua kwamba wa gospel kama anamwimbia Mungu basi sawa, amwimbie Mungu wake. Na huyu kama anaimba matusi basi aimbe matusi yake. Huyu kama anaimba live band basi live band. Huyu kama nyimbo zake atukane basi yeye Mwenyezi Mungu ndo amemwambia wewe nyimbo zako usitukane. Wewe kama singeli basi Mwenyezi Mungu ndo amempangia wewe utaimba singeli. Wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Hivyo vitu vyote vipawa Mwenyezi Mungu ndo ametugea top level.
Lakini je, kwa nini watu wanasema mara matusi mara nini?
Si umesema kwa nini watu? Kwa hiyo wewe unaishi kwa sababu ya watu? Nimekuambia ishi kwa sababu ya nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Nimesema kwa sababu hiyo power Mwenyezi Mungu ndo amempa hiyo power.
Yaani wewe ishi kwa sababu ya Allah, sio mtu mwingine. Asikuongope mtu kwamba oya mwanangu, si Jumapili twende kanisani. Kwanza watu watakaoelewe. Ukienda msikitini utakiwa kumwambia mwenzako twende msikitini au mfuate mwenzako. Kila mmoja na akili yake kwamba msikiti huu mwazana ataenda kusali. Ukimfuata wewe na yeye wote chali, hamna kitu. Hadi kanisani unaamka asubuhi unajua kabisa leo Jumapili unaenda church, unaenda church. Sio unampitia wewe mwanangu nakupitia hapo. Kama mwenzako ana mpango na church, wewe ndio umeenda kumlazimisha. Hivi vitu vyote hata hapa tulipo hapa ni kipawa Mwenyezi Mungu ametugea. Mbona ujazi tu makundi ya watu kuja kwa hoja huko ndani? Maana yake unajua kuna engo za watu kwamba nikipiga nao kazi basi mambo yatakuwa hivi. Kipawa hicho. Unazunguka huko unakoenda huko, ukirudi kuna ishi na ishi unanunua kuja kuongeza madeni yako. Kipawa hicho. Kuna mwingine kamera yake ndio miaka 10 kwa hiyo hiyo haina mng'afu na vumbi vumbi, kipawa chake ndio hicho hicho. Maana yake ndio utashi wake huko hapo. Kwamba afikirie kwamba hii kamera ya miaka 10 mbovu au toleo la zamani nichukue toleo jipi ili kujibrand. Utabaki basi wewe ndio umepewa hivyo hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kila mtu amempa kipawa chake sawa na maono yake. Ndio maana kuna maskini, kuna matajiri. Na Mwenyezi Mungu ametuambia ishinaoni makini matajiri. Kwa sababu anajua kabisa kwamba kuna maskini na kuna matajiri. Maana yake bila sisi maskini tunaishi kwa sababu ya matajiri, na matajiri hivi wameshaambiwa ishi nao vizuri hao maskini. Kwa sababu wewe ukiwa na pesa utamhitaji maskini upige naye kazi, au wewe ukiwa na pesa utamchukua tajiri mwenzako aje kumlimisha. Ukiwa na pesa utampa tajiri mwenzako aje kukuendesha gari. Maana yake utamtafuta kajamba nani? Utambadilisha, atakuendesha. Kwa hiyo maskini tunawategemea matajiri na matajiri wanategemea si maskini. Huwezi kuwa na pesa bila kufanya kazi na maskini. Utafungua kampuni.
Je,
Utamchukua tajiri mwenzako aje kufanya kazi? Hapana. Kwa hiyo mimi kwangu mimi sitaki nimlazimishe mtu mwingine. Kile unachokifanya ni sahihi, hamna dhambi.
nataka kuniambia watu wanaosema mziki ni ushetani hawako sahihi?
Anayesema mziki ni ushetani, huyu akili yake haiko sawa, top level. Kwa sababu unaweza kusema mziki ni ushetani, wewe shehe unafuga majini ndani, nani hapo sahihi? Unasema mziki ni shetani, watu wanaenda kuiji Maka, nani hapo mjinga? Sio, unanielewa? Akina Manara hapa hawaendagi Maka. Akina Mwijaku. Mwijaku na utaila wake wote ule anaendaga Maka. Blaza, kila mtu amepewa njia yake. Sasa usitaki kuhoji njia ya mwenzako. Wewe uko unamiliki ST, basi mwenzako atamiliki Prado. Wewe utamiliki Prado, huyo atamiliki Cruiser.
Nini si Kluger? Huyu atamiliki Kluger, huyu atamiliki baskeli. Huyu baskeli, huyu pikipiki, huyu bajaji, huyu guta. Tauni tukienda huko tunakutana na magari fahari tu. Si kila aina ya kitu kwenye macho tunakiona. Unaona guta, pikipiki, bajaji, sijui manini, magari ya kifahari, magorofa, magari pale pale Kariakoo kuna magorofa, kuna majumba mabovu pale pale, au sio bana, kuna machakavu pale pale. Sio umeelewa sijui. Haiwezekani sehemu yote ikawa sahihi. Na sio kila bwana nyumba basi ataamini kwamba oya, bwana nyumba yako rekebishe babu. Nyumba ya kwangu. Wewe nyumba yako rekebisha. Kwa hiyo tumetofautiana life. Hadi kimitazamo, kiakili, kifikra, kiutashi. Mwenyezi Mungu kila mtu amempa utashi wake na fikra yake na mtazamo wake. Akili yako wewe tofauti na akili kwangu mimi. Ninachowaza mimi tofauti na unachokiwaza wewe. Sasa naanzaje kwambia mwanangu fanya kitu fulani, tuanze kitu fulani? Na natoa hii dhana. Hamna mawazo yaliyokaa sehemu moja akafanya kitu hichi. Kila mmoja na wazo lake. Uweze kuniambia tukikaa pamoja mawazo yetu yanakuwa pamoja tunafanya kitu kizuri. Huo ni upotofu wa maadili. Wazo la kwako wewe na wazo la kwangu mimi ni vitu tofauti. Ya tukifanya kusudi letu likawa moja, ndio kinapatikana kitu kimoja. Inawezekana wazo lako na wazo langu likawa moja, lakini kwenye kusudi letu likawa tofauti. Tumeelewana hapa fresh kitu na kuona kila mmoja na akili yake. Ushanielewa? Kwa hiyo wanasema muziki shetani. Na ndio maana hata Harmonize mara ya mwisho nakumbuka kwenye albamu yake kwenye Dunia. Hii dunia alioji mule. Unakumbuka nyimbo ya Dunia? Alioji vile vile kama hapa tunavyojiana hapa. Jamani, muziki shetani, mpira shetani, hiki shetani, hiki shetani. Sasa tufanye nini sasa ambacho kisiwe shetani? Hata ukienda msikitini utaamba mchawi. Uongo. Uende kanisani unaamba mchawi. Amevaa kimini, ana chochote, unaenda kanisani amevaa kimini, ndio kimini. Vaa wewe suruali ndefu no, uende kanisani. Shehe yule anakuambia anahutubia hivi. Kwa nini shehe yule? Kwa nini usiwe shehe wewe? Ndio maana mimi naongea kila siku. Kwenye maisha ukijijua wewe ni nani, basi wala utapata shida na wenzako. Bila kama hujijue ni nani na unataka nini kwenye maisha yako, ndio wale ambao wanahoji dhambi, yule amefanya kitu fulani, yule amefanya kitu fulani, yule amefanya kitu fulani, amefanya kitu fulani, mwenzako amefanikiwa. Na huyo huyo unayemwambia dhambi na shetani ndio aliompa. Hizo historia zenu, vitabu vyenu, maono yenu, msituletee sisi. Sisi hivi tupo kwenye nini? Teknolojia. Vitu vya miaka 54 tukibonyeza hapa sasa hivi tunaviona. Wewe unaanzaje kunifundisha maadili ya miaka 60 nyuma? Nchi ilipopata uhuru mimi sipo, lakini nikibonyeza hapa pap, nchi yangu imepata uhuru mwaka gani? Naona kila kitu kilichofanyika au? Unaanzaje mimi kunikalisha unipe story? Ndio maana mimi kuna mtu mmoja aliniambia, kwa nini wewe mwezi mtukufu ukienda msikitini usikizi mawaidha? Bro, mimi nahitaji iftari, nahitaji daku, nipoteze nusu saa dakika 5 msikitini nimsikilize mtu anachokizungumza, wakati mimi pale nimemwendea Mungu wangu, nimesha swali tayari, nimeshafanya mambo yangu, napita hivi naenda kutafuta riziki ili familia yangu iende. Yule anaitwa mawaidha mimi atanipa riziki. Sasa mtu ukimjibu hivyo kama yule bakanya mbona jibu kiuni? No, nakujibu kwa sababu mimi nimepitia kwenye elimu ya duni. Nini? Elimu ya hela. Nimesoma Kiarabu vizuri mno na kijua vizuri. Najua baya, najua zuri. Lakini siwezi kumdanganya mtu bado ukifanya hiki kibaya, ukifanya hiki kizuri. Ile elimu ya kwangu mimi inanitosheleza mimi na maisha yangu mimi. Sitaki nije kukuambukiza wewe. Mimi sio shule, mimi sio kitabu. Ushasoma? Umeelewa Top Level?
Ndio.
Mziki sio shetani. Japo kwamba watu wengi tunapiga kelele shetani. No hivyo. Haya, okay. Mara mwisho Afande Sele hapa alimtukana sana Mungu, kama unakumbuka. Marehemu Magufuli, pombe mlaze Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Alisemaje? Kwamba Magufuli ni kiongozi bora, mcha Mungu, makanisani, misikitini, cha kanisa anapeleka msikitini, msini kanisani. Mwenyezi Mungu, kwani umemchukua mtu? Akatokea shehe nani? Sitaki kumtaja. Shehe mkubwa tu hapo. Na mimi binafsi yangu simkubali. Yaani huwezi kuchukua akili yako ya matope ukaja kunipakaza mimi eti kwa sababu wewe una IQ fulani hivi ambacho mimi kwangu mimi kidogo hiki kicha kwangu nakuona wewe hauna IQ, ni mpotoshaji. Alikaa msikitini akahesabu noti 7, anamwambia Mwenyezi Mungu tuko msikitini noti 7 hizi, baada ya siku 7 Afande Sele afe. Wewe ni nani?